بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tufikia babu الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. باب الدعاء. الدعاء أي دعوة الناس، kuwalingania watu, إلى شهادة أن لا إله إلا الله، أي إلى توحيد الله والإيمان به وبما جاءت به رسله مما هو مدلول هذه الشهادة. Kuwalingania watu na kuwaita katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwaita watu na kuwalingania katika yale ambayo wamekuja nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ambayo yaingia chini ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Munasabatul bab likitab at-tauhid, munasaba humwandishi kutaja huu mlango katika kitabu at-tauhid, أن المصنف رحمه الله لما ذكر في الأبواب السابقة التوحيد وفضله وما يوجب الخوف من ضده، mwandishi rahimahullah alipotaja katika milango iliyopita tauhid, baada ya tauhid akaeleza fadhila za tauhid, kisha akaeleza yale ambayo yampelekea mtu au Muislamu kuwa na hofu na dhidi yake ambayo ni shirki. ذكر في هذا الباب أنه لا ينبغي لمن عرف ذلك أن يقتصر على نفسه. Katika mlango huu akataja kuwa haitakikani kwa yule aliyejua hayo yaliyopita iwe elimu kama hiyo atabakia nayo katika nafsi yake peke yake, bal yajibu alayhi an yad'u ila Allah ta'ala bilhikmati walmaw'izati alhasana kama huwa sabilul mursalin wa atba'ihim, bali ni wajib juu yake Muislamu aliyefahamu haya awe atalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma na maneno mazuri na kuwapa watu mawaidha mazuri kama ilivyokuwa njia ya mitume na wafuasi wao.
Qala wa qawli Allah ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul الخطاب للرسول صلى الله عليه وسلم. Hapa anayeambiwa aseme ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema na uambie, hadhihi sabili, ay ad-da'watu allati ad'u ilayha والطريقة التي أنا عليها سبيلي أي طريقتي ودعوتي. هذه kusudiwa hii da'wa ambayo mimi nailingania na hii njia ambayo mimi naifuata ndiyo njia yangu, ndiyo da'wa yangu. Na hapa kuna faida kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa aseme qul hadhihi sabili. Njia zilizotajwa hapa ni ngapi? Ni moja peke yake. Kwa hivyo da'wa yoyote ile ambayo haitasimama katika misingi haya sio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna da'wa nyingi wala hakuna njia nyingi. Njia ni moja peke yake aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qul hadhihi sabili, hii ni njia yangu. Na hii yafasiriwa pia na aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kwa hivyo njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayotufikisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake. Na mlango uliofunguliwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake. Qul hadhihi sabili. Kadhalika tupata faida hapa alwuduh, kwa njia iko wazi, haikufichika. Qul hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imewekwa wazi, hakuna usiri ndani yake, hakuna mambo ambayo ni ya wengine pasi na wengine. Njia iko wazi kabisa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ay ila tauhidillah. Na huu ni msingi mkubwa katika misingi ya da'wa, kulingania katika nini? Tauhid. Ad'u ila Allah ay ila tauhidillah, la ila hadhin min hudud ad-dunya wala ila riasatin wala ila hizbiyatin. Silinganii kwa ajili ya chochote katika dunia, kupata sehemu katika dunia, wala katika kuwataka watu wanifanye mimi kiongozi, kawa nalingania katika uongozi, wala silinganii katika mapote hizbia kama yalivyo leo mapote mengi sana katika uwanja wa da'wa. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, ad'u ila Allah, vile itakavyokuwa, silinganii watu katika nafsi yangu, nalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana nalingania watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Kinyume na da'awat hizbia, ndio utakuta mtu akiguswa yeye kwa jambo dogo tu katika da'wa aweza kutoa hutuba nzima, mimi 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 mimi. We nani katika hii dini? Hii dini ina fadhila juu yetu sote ambao tuifuata. Na unapolingania uwe tayari kuwa nafsi yako si chochote, bora isiguswe hii da'wa. Lakini nafsi yako ni sahali, Na hii ndiyo alama kuwa walingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa nafsi yako. Ad'u ila Allah ala basirati, ay ala ilmin bidhalika wa burhanin aqliyin wa shar'iyyin. Wal basiratu al-ma'rifatu allati yumayyazu biha baina al-haqqi wal batil. Msingi mwingine huwa da'wa ilmu. Kwa kile unachokilingania, wakilingania ukiwa na ilmu nacho. Huwezi kusimama ukaanza kulingania jambo ambalo huna ilmu nalo. Na ndio ukaona da'wa ya ahli sunna ikawa yaweka mbele kabisa suala la ilmu na kusomeshana, sababu huwezi wewe kumlingania mtu jambo ambalo huna elimu nalo, tena kwa dalili za kiakili na za kisheria. Na basira taarifu yake Sheikh Al-Fauzan anasema al-ma'rifatu allati yumayyazu biha baina al-haqqi wal-batil, ni ujuzi ambao kwa ujuzi huo waweza kupambanua baina haki na batil. Si mtu wampata njiani wamchukua wamwambia twende, kifika msikitini basi toa kalima, toa kalima. Atoe kalima gani? Azungumze nini? Ana ilmu gani ya kuzungumza? Hii da'wa ni lazima kila anachokizungumza mzungumzaji awe na ilmu nacho, ala basirati. Tena si yeye peke yake, ana wa man ittaba'ani, ay amana bi wa saddaqani, mimi na wale walioniamini na kunisadikisha. قال يحتمل أنه عطف على الضمير المرفوع في أدعو، فيكون المعنى عطف بكو ضمير ambao ni marfu' katika ad'u, itakuwa maana yake ni ana ad'u ila Allah ala basiratin wa man ittaba'ani kadhalika yad'u ila Allah ala basiratin. Mimi nalingania katika hii da'wa, nalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, na pia wale wanaonifuata mimi katika jambo hili walingania watu katika hii da'wa kwa ilmu. ويحتمل أن يكون عطفا على الضمير المنفصل أنا، فيكون المعنى أنا وأتباعي على بصيرة. Ikija kwa maana ya pili ikiwa ni atf kwa dhamir munfasil ambao ni ana, itakuwa maana ni ana wa atba'i ala basiratin, mimi na wafuasi wangu sote tuko na ilmu, tuna ilmu ya kile ambacho tukilingania. والتحقيق أن العطف يتضمن المعنيين، عطف hapa yakusanya maana zote mbili. فأتباعه هم أهل البصيرة الداعون إلى الله، wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa elimu ambao walingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kuyajua ukweli wake maneno haya, kuna hadithi ambayo tutakuja kuisoma katika mlango huu huu ambayo itakuja baada ya maelezo haya, hadith ambayo yataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuma Muadh ibn Jabal kwenda wapi? Yaman. Muadh ibn Jabal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimueleza sema a'lamu nnas bil halali wal haram, mjuzi katika watu kujua halali na haram, ndio akapelekwa akafanya da'wa Yaman. Mus'ab bin Umair, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma akiwa Makka kwenda Madina kulingania, sababu alikuwa na ilmu. Mtu mmoja peke yake atosheleza akiwa na ilmu kulingania watu. Ukapata 100 ambao hawana elimu watakwenda kuharibu kule badala ya kutengeneza. Kwa hivyo ilmu. Wa subhanallah, ay wa unazzihu Allah wa uqaddisuhu an an yakuna lahu sharikun fi mulkihi au ma'budun bihaqqin siwahu. Namtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza kutokamana na kuwa na mshirika katika ufalme wake au mwingineo anayeabudiwa kwa haki pasi na yeye. Qala al-ma'na al-ijmali: ya'muru Allahu rasulahu an yukhbira an-nas an tariqatihi wa sunnatihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awape habari watu na kuwaeleza njia yake na sunna yake. Annaha ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah ala ilmin wa yaqinin wa burhanin. Awawekee wazi watu kuwa da'wa yake ni kulingania katika shahada ya la ilaha illa Allah, tena kwa ilmu na yaqini na hoja za waziwazi. وكل من اتبعه يدعو إلى ما يدعو إليه على علم ويقين وبرهان. Na kila anayemfuata alingania katika yale aliyolingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu na yaqin na burhan, hujja za wazi wazi. وأنه هو وأتباعه ينزهون الله عن الشريك له في ملكه وعن الشريك له في عبادته. Na kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake ni wenye kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa na mshirika katika ufalme wake au kuwa na mshirika katika ibada alizoamrisha waja wake. Wayatabarra'u mimman ashraka bihi wa in kana aqrab qaribin, na kujitenga na kujiweka mbali na yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hata akiwa ni mtu wa karibu zaidi na yeye. Munasabatu al-ayati lilbab أن الله ذكر فيها طريقة الرسول وأتباعه هي الدعوة إلى شهادة أن لا إله إلا الله على علم بما يدعون إليه. Munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango huu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika hii aya njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, nao ni kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulingania watu katika shahada la ilaha illa Allah kwa ilmu ya yale wanaolingania nayo kwa watu, wana ilmu na ile shahada la ilaha illa Allah. ففيها وجوب الدعوة إلى الله أو ففيه وجوب الدعوة إلى شهادة أن لا إله إلا الله الذي هو موضوع الباب. Hapa tupata kuwa kuna uwajibu wa kulingania katika shahada la ilaha illa Allah ambao ndio maudhu ya mlango huu. Kwa hivyo hii aya ni munasaba kabisa kutajwa hapa. Ma yustafadu min al-aya أن الدعوة إلى شهادة أن لا إله إلا الله هي طريقة الرسول وأتباعه. فإذا ya kwanza kuwa kulingania katika shahada la ilaha illa Allah, yani katika tauhid, ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Kuwa da'wa yao zaidi ya rakiz katika kulingania kwenye tauhid. Na kama tunavyotaja mara nyingi kuwa da'wa yoyote ambayo haitakuwa na tarkiz katika kulingania watu kwenye tauhid, da'wa kama ile haiwezi kufaulu, kwa sababu tauhid ndiyo dawa ya kila maradhi yanayowapata wanadamu ya nyoyo, si maradhi ya shahawat, si maradhi ya shubuhat, dawa yake ni tauhid. ثانيا أنه يجب على الداعية أن يكون عالما بما يدعو إليه عالما بما ينهى عنه. Ni wajib kwa mlinganizi awe ana elimu kwa kile anachokilingania, kadhalika awe na elimu na kile anachokikataza, sababu ikiwa hana ilmu na kile anachokilingania ataharibu, Na ikiwa hana ilmu na kile anachokikataza ataharibu. Aweza kulingania katika batil asijue kama yuko katika batil, na aweza kukataza haki asijijue kama kile anachokikataza ni haki. Kwa hivyo ilmu ni wajibu, huwezi kusimama tu ukaanza kulingania bila ya kutafuta ilmu mwanzo. Na ndio kaona kwa ajili ya kosa hili kuna walinganizi ambao hulingania katika batil bila wao kujifahamu kuwa wanachokilingania ni batil. Yajiona anachokilingania ni haki, bali na akatetea kwa sababu hafahamu, hana ilmu na kile anachokilingania, hana ilmu na kile anachokikataza. ثالثا التنبيه على الإخلاص في الدعوة بأن لا يكون للداعية مقصد سوى وجه الله. Tutanabahishwa katika hii aya kuwa na ikhlas katika da'wa, isiwe mlinganizi ana malengo mengine pasi na uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqsidu bidhalika tahsila malin au riasatin au madhin min an-nas au da'watin ila hizbin au madhhabin. Asiwe makusudio yake ni kupata mali au uongozi au kusifiwa na watu. Na hapa ndipo unapoharibu, kwa sababu itakuwa walingania katika kujipendekeza kwa watu. Na pale ambapo itakuwa mtu malengo yake ni kujipendekeza kwa watu, ndiyo anapoporomoka, kwa sababu vile utakavyofanya huwezi kuwaridhisha watu. Weka mbele ya uso wako kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kisha yanaofuata Allah atawafanya watu wakuridhie, baadaye watu watakuridhia. Wala usifanye kwa ajili ya Allah ili kuridhishiwa watu, la, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja Allah atawafanya wale watu wakuridhie, kwa sababu yeye ndo anayemiliki nyoyo za watu. Ama ukafanya pale unapofanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu, pale ndo unapoharibu. Na ndio maana ukaona mawadhi kama haya, tauhid, shirk, sunna, bid'a, jamaa huyakimbia na kuyakwepa, kwa sababu ukianza tauhidi siku ya kwanza, tauhidi siku ya pili, siku ya tatu wazungumza umuhimu wa kufuata sunna, ukaanza kudondoa bid'a moja moja sasa kwa dalili na hujja, waonya watu na kutokamana na shirk na bid'a, kwa sababu washirikina ni wengi. Hata ukaona wengine wavaa kanzu na kofia, lakini wametumbukia katika maradhi kama haya, na wengi wametumbukia katika bid'a. Pale ndio utaona hiki nini, wanatosha bwana, nini sasa huyu anzidi sasa huyu. Sasa akianza kusikia maneno kama hayo arudi nyuma, na hapa sasa nshaanza kuudhi watu. Wewe lingania tu katika haki. Ikiwa mtu atapasuka, tutataka kumuona akipasuka. Mimi sijaona mtu akipasuka, nasikia tu ufura watu, sio? Tunataka kuona siku moja jitu limvimba la bid'a, sura yake mvimba imekuwa nyekundu mpaka lia, nitafurahi sana siku hiyo. Itakuwa kwa mara ya kwanza mmeona mzusha mpasuka uso, kwa sababu alinganiwa katika kuacha bid'a. Halam watakia nini? Tafajjar. Kama wewe ni kweli pasuka, lakini usiangalie kuwa ule atanisifu, yule atasema hivi, yule atasema vile. Shauri yake potelea mbali, maadamu wazungumza haki kwa hikma na maneno mazuri, kisha bado watu waikataa, endelea, usisimame. Wala hilo waliokuwa wafanya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ambao wengine hawakuwa na mfuasi hata mmoja kuacha da'wa, hawakuacha, bali waliendelea kuwalingania. Na alhamdulillah leo duati Allah yuwajua udhaifu wao. Wakati wa mitume walikuwa watu wakipigwa, wakiuawa, wakifanya wanaofanya. Leo wewe watupiwa maneno tu, kwani hujazoea? Kuwa utakavyokuwa, huwezi kuwa na tabia nzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye Allah khaliqus samawati wal ard amwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kuna mtu atakuja baada yake kama yeye? Hakuna. Je, kufaru Quraish walimwacha kwa kuwa na tabia nzuri na awalingania kwa hikma na utulivu? Walimwacha? La. Hakadha alhaq. Haki ukiilingania hauwezi kuridhiwa na watu. Na pia mlinganizi wa haki halinganii katika uhizbia pote fulani ambalo silo lile alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun, ala inna hizballahi humul ghalibun. Kwa kalingania kwa hizbia, mapote yako mengi katika saha, Hizbu Tahrir, Hizbu Tabligh, Ikhwanul Muslimin, si kadha. Haya mapote aina mbalimbali. Ukiangalia mwanzilishi wao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu halinganii katika mapote kama haya wala madhehebu fulani, kwa lazima mtu awe madhehebu yake anayoyafuata yeye. Rabi'an anna al-basirata fariidatun, ilmu ni faradhi, lianna ittiba'ahu sallallahu alaihi wasallam wajibun, kama vile kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu. Wala yatahaqqaqu ittiba'uhu illa bilbasirati wa hiya al-ilmu wal-yaqin, na hakuwezi kuhakikika kule kumfuata kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa ilmu na yaqin, kwa basira. Kwa hiyo wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwajibikia wewe kutafuta ilmu ya dini ili uwe mfuasi wa kikweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khamisan, husnu at-tauhid li'annahu tanzihun lillahi ta'ala. Uzuri wa tauhid, sababu tauhid ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na aina yote ya upungufu. Sadisan, qubhu ash-shirki li'annahu masabbatun lillahi ta'ala, uovu na ubaya wa shirki, kwa sababu shirki ni kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwegemezea mapungufu Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ni jambo ovu mno. Hakuna uovu kama huo. Ikiwa twakataza mabaya, basi hakuna baya kama shirki, litangulizwe mwanzo. Ikiwa tuamrisha kheri, basi hakuna kheri kama tauhid. Ikiwa twataka watu nyoyo zao ziwe moja, watu wapendane, tukumbuke kuwa anayefanya hivyo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, wa'alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Kwa hivyo anayekusanya watu wakawa kitu kimoja ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo unapolingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, wewe ndio unayeunganisha nyoyo za watu. Na ndio maana masahaba wakawa wapendana kiasi kile walichokuwa wakipendana, sababu ya tauhid. Ama leo mkikaa hapa mkatuletea watu wa saikolojia, sijui anasoma counseling, sijui anasoma jahil murakkab, hajui tauhidi, la yaarif min at-tauhidi wala hajui chochote katika tauhidi, pengine hata la ilaha illa Allah ukimwambia nini maana la ilaha illa Allah ashindwa, eti ya kuweka wewe chini, wajua Mr. Jones sijui nani amesema katika kitabu chake, ndio nimfanyeje sasa? Lingania watu katika tauhid, uone kama watu hawataishi katika neema katika ulimwengu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Shart wa huwa mu'minun, tauhid. Na wengi katika watu ile walizingatia, mutajisumbua wallahi, mkalingania mpaka mkachoka. Aswa mahizbi, mara tu wakuta makadi yauzwa shilingi 200 200, saada yanunuliwa kwa shilingi 200, una wazimu.
Saada ni kwa senti. Wangelikuwa makafiri matajiri wale ndio wametangulia mbele katika saada. Wangapi katika makafiri ambao Allah amewapa mali wajiua? Tena tafuta bastola ya ghali kabisa ili muue vizuri, aiweke ajipasue kichwa, huyo ashakufa. Ankosa nini katika dunia yule? Kipi alichokosa katika dunia? Allah amemjaalia maisha ya dhiki, maisha tambanka, kwa sababu hana nini? Tauhid. Ikiwa wapata tabu babangu katika nyumba yako, jiangalie alaka yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wakosana na mkeo kila siku, jiangalieni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mko vipi? Na ikiwa mujtamaa wetu tuona kuwa Waislamu hawawi kitu kimoja mpaka lini? Tuangalie ulinganizi wetu katika nini? Tauhid. Hiyo ndiyo dawa, wala hakuna shortcut. Piga kelele we mpaka uchoke, lakini hakuna shortcut. Lazima urudi katika tauhid. Mpaka lini? Ikiwa waweza kuishi miaka 950 aendelea, wafika miaka ambayo Nuh alilingania katika tauhid, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. ايش دعوته؟ Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Karne 9.5 alingania katika tauhid. Sasa ukituuliza mpaka lini, labda wewe waishi miaka 1000. Kama waishi tutakwambia basi wewe jaribu kidogo kwenye karne 9 hivi ulinganie katika tauhid, kisha utuambie baadaye kuwa vipi huko, niendelee. Tutakwambia bado endelea, kwa sababu ndiyo funguo ya peponi. Kumalizia, wujubu ibtiadi almuslimi anil mushrikin, wajibu wa muislamu kujitenga na kujiweka mbali na washirikina. La yasiru minhum fi shay fala yakfi annahu la yushriku. Kwa hivyo hawi na alaka yoyote na washirikina, ajitenga na wao. Haitoshelezi kuwa mtu hafanyi shirki peke yake, lazima ajiepushe na washirikina. Haitoshelezi kuwa mtu afuata sunna peke yake, ni wajibu ajitenge na watu wa bid'a. Na hii tamayuz ndiyo itawafanya watu wafahamu kuwa hii ni sunna na hii ni bid'a, na ndiyo maana hakuna da'wa ambayo iko wazi zaidi kama da'wa salafia, da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu haina matangamano na mtu yoyote wa bid'a. Lakini hawa jamaa mukhallatin, hujaona wewe listi yatolewa hivyo, walinganizi walikuwa mahali wakuta hii hizbi al-ikhwan huyo fikra zake, wa pili sufi, watatu sio kutoka wapi, mwingine sio mtu wa counseling, mwingine sio mtu wa yani mukhallatin, yani walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, wachanganywa changanywa, kisha wapewa cocktail hiyo, ukiinwa tumbo litalipuka. Dawa ya ahli sunna, ukamweka mlinganizi wa ahli sunna hapa tena, hao ma university ndio wana tabu hizi. Washakualika wewe ukamwambia ah sawa, mara ukuta jina la pili hizbi sijui gani, jina tatu sijui hizbi gani, mbona hawa na hawa ana hawa pia tunawalika, basi na mimi nifute. Ikiwa umealika hawa, mimi nifute. Kwa nini isije watu wakadhania dawa zetu ni moja? Kwa ikiwa huyu umemwita huyu, basi mimi niondoe, bakieni na hao, kisha mtakuja kuona baadaye natija yake ni nini. Ama wewe wawekwa jina lako, jina la sijui nani, cocktail ile, kisha waenda pale, hakuna tamayuz, nani atajua haki ni ipi na batil ni ipi? Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.